Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Anatupeleka moja kwa moja kuzimulika takwimu za mechi ya mabingwa wa kandanda Tanzania Young Africans dhidi ya wanasupa Kurukumbi Kagera Sugar.
Takwimu ndio Nkurukumbi Kagera Sugar. Na wakati huo huo rafiki yako Mudi Chela anakuambia yuko Bagamoyo, anataka kujua takwimu za mchezo wa jana Bagamoyo sasa hivi.
Mudi Chela yuko Bagamoyo.
Kwanza
Kuna kempu iko pale Bagamoyo inaitwa Nyongorota Kempu.
Wewe na wewe tari hiyo wewe.
Wale wanasikiliza Sports Arena muda wote.
Yaani hiyo ni kempu ya Wasafi kabisa hiyo, Nyongorota kempu hiyo.
Nyongorota Kempu. Saizi wameshacheka. Saizi wamecheka baada ya kusikia nalipaisha chama lao. Nyongorota Kempu.
Sisi tuna kempu zetu bwana mbalimbali bwana. Bwana wewe. Nyongorota yenyewe tusikilizeni hapo bwana. Ndio twende.
Kwanza ni msaishe Mkule.
Ndio.
Takwimu za mabingwa watetezi.
Takwimu za mabingwa watetezi. Maana umewataja tu Young Africans kichwa kichwa.
Kasema mabingwa ni kama ligi imeisha, ndo mchezo wa kwanza bwana.
Ni mabingwa wa ligi kuu.
Sawa, watetezi sawa. Lakini mabingwa wa nchi bado ni mabingwa na crown ile ya nchi.
Ni mabingwa. Na hawa ndio mabingwa
Ni mabingwa watetezi.
Ile wameivaa ile au vipi?
mabingwa mara 30 wa ligi
Mabingwa wa kihistoria
Mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi kuliko wote Tanzania.
kuu. Mabingwa wa kihistoria
Sawa, ni mabingwa watetezi.
Tanzania.
Sawa, wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
mara tatu mfululizo.
Ungesema mabingwa ambao
Sawa, ni mabingwa watetezi.
Safi.
safari hii wameanza kampeni za kulitetea taji lao.
Mapema.
Ya jana hapa wakati nafanya tathmini na nikatoa takwimu hapa, mimi personally nilifanya prediction yangu na nikawapa Yanga ushindi, lakini niliwapa na goli 3.
Mbona unataka kufifisha ubingwa wa Yanga?
Kwenye magoli wameniangusha.
Bwana.
Magoli yametoka mawili, lakini nilisema hapa Yanga kushinda ni 22 chini ya 7 kwa mchezo jinsi ambavyo ulivyokuwa na tathmini ambavyo ilikuwa, kwa sababu mpaka mchezo wa jana Kagera alikuwa katika ligi kuu michezo 8 kashinda mchezo mmoja tu. Na sasa jana umekuwa wa 9 katika mchezo wa karibuni hapa kashinda mchezo mmoja, na mbele ya Yanga katika michezo 6 iliyopita alikuwa hajafunga goli lolote Kagera.
Ndio.
Kwa unaweza kaona hali ambavyo ilikuwa kwao kwa upande wa ligi kuu, michezo kwao ilikuwa ngumu kidogo.
Ndio.
Kwa jana pia historia imeendelezwa, lakini kilichobadilika jana ni katika michezo ya ufunguzi. Misimu ya karibuni hapa Yanga amekuwa akipangiwa na Kagera, lakini alikuwa akienda kule mara nyingi ushindi wa goli 1 1 1. Jana kaweka kambani goli 2, lakini nafasi nyingi zilitengenezwa, nyingi sana, nafasi nyingi zikakoswa.
Mbili.
Nadhani ingekuwa rahisi tu jana kwa Prince Dube kufungua msimu na hat-trick na kwenda kuwa top scorer, ingekuwa rahisi kabisa. Lakini pia kwa mtengenezaji kwa upande wa Azizi Stefan Ki, angeweza kuwa top assister kwa jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanaenda, kwa sababu nafasi ambazo amezitengeneza ni nafasi 5 ambazo watu kama wangetulia ni kuweka mpira kambani kwa Aziz Ki. Kwa hiyo akawa ametengeneza amemtengenezea Mzize goli, lakini pia goli la kwanza
Goli la pili.
la pili.
Goli la kwanza alitengeneza Pacome kwa Max.
Yes. Yes, kwa unaweza kaona washambuliaji wamemwangusha Azizi kwenye upande wa kutengeneza namba zake kwa upande wa assist.
Sawa.
Angeweza kufika hata hat-trick ya assist, lakini kipindi cha kwanza Yanga walitengeneza nafasi 8 ambazo kama wangetulia hizo 7 wangeweza kufanya vitu vingine zaidi, na watu waliona huu mchezo ungeweza kuwa na dhahma ya goli 5 na kuendelea. Lakini kipindi cha pili Yanga wakawa wameshuka kidogo, watengeneza nafasi 3 tu na 2, moja ikawa goli.
Ndio. Ndio. Labda Kagera waliwabana pengine kipindi cha pili.
Yeah. Ya Kagera kipindi cha pili waliwabana,
Maana unaweza ukitaka kumsifu babako anakimbia, msifu na yule anayemkimbiza.
Sifia na anayekufukuza.
Yes, na utaka kuona Kagera kwa upande wa kipindi cha pili maeneo mengi walitulia. Mfano kipindi cha kwanza tu Yanga walipiga mashuti ambayo lenga goli mashuti 7. Shot on target hizo 7, na Kagera wakipiga moja tu. Mashuti ambayo kulenga goli kwa upande wa Yanga alikuwa mawili dhidi ya moja kwa Kagera. Kwa hiyo unaweza kaona jinsi nafasi 8 ametengeneza, mashuti 7 on target. Kwa hiyo walikuwa na ubora kweli kweli katika ile eneo, lakini ufanisi sasa wa kuweka mpira nyavuni ukawa unakosekana. Lakini pia hata kwenye upande wa possession unaweza kaona pasi zilipigwa 245 kwa upande wa Yanga kipindi cha kwanza tu, na pasi 123 kwa upande wa Kagera.
Ndio.
Kwa hiyo unaona nusu ya pasi walipiga mara mbili ya pasi za Kagera walipiga Yanga, na interceptions zilikuwa 19 kwa 5. Maana hiyo Kagera walizuia zaidi, walitota zaidi kwenda kuwazuia Yanga wasifanye vitu vyao, lakini bado nafasi zilikuwa kwa Yanga, spaces zilikuwepo nyingi.
Ndio.
Muda ulikuwepo kwa Yanga, ila tu maamuzi sahihi yalikosekana. Lakini mfano kwa kipindi cha pili sasa, unaweza ukaona Yanga walipiga shot on target moja tu kutoka kwenye 7 mpaka 1 kukamilisha mashuti 8 ambayo yalilenga goli. Kwa hiyo maana yake Kagera waliwasoma Yanga vizuri, wakaenda kuwazuia, lakini tayari kuongoza goli moja ilikuwa ni advantage kwa Yanga, wakaja kuua mchezo kwa goli la pili na pasi jioni, yes.
Tena jioni kabisa.
Na pasi zikapigwa 510 dhidi ya 317. Kwa hiyo unaweza kaona pia
Hiyo na miongoni mwa pasi hiyo iliyopigwa ni ya goli la jioni.
yeah.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Mali kwa wananchi sasa. Clement Mzize kajitangulizia ndefu hiyo. Mzize anawekwa chini, lakini mpira ni ya kwao. Advantage wamepewa. Stephane Aziz Ki tumbukiza ndani kule kumtafuta Mzize. Dakika za jioni anatakiwa wapi na wapi tena huyu? Bila shaka wanaomtaka wanaona kuna kitu.
Ndio. Dakika za jioni, na hiyo kama unavyokisikiliza vizuri ni kama pasi ilipenyezwa hiyo.
Hiyo ni pasi ambayo kwanza Mzize mwenyewe ndo alianzisha move, akaweka kwa Azizi, alafu akakimbia kwenye nafasi, alafu Chama alikuwa ndani.
Alianzisha Ile hiyo inaitwa nipe nikupe hiyo.
Chama, no, sio nipe nikupe, kaiweka, alafu Chama alikuwa ndani ya box akawa kama anataka mpira mguuni.
Nitangulizie.
Kwa mabeki wa katikati wote wakajifuta kwa Chama, alafu Azizi akaweka mpira kwenye space.
Kwa Chama.
Alafu ilikuwa ni one touch tap in hiyo.
Na hizo unajua hizo lazima unyanyue macho hivi umuone mwenzio.
Na hamna mtu ambaye anapenda washambuliaji wafanye movement na kuweka mipira hiyo kama Aziz Ki, na ana uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Sio una
Kwa hiyo kama unafanya mikimbio unaweza kunufaika zaidi na mipira ya Azizi kuliko kupenda mipira kuja kuchukua mguuni kupasiana, kwa sababu kupasiana ni nzuri kwa ajili ya kutengeneza nafasi nyuma ya migongo ya mabeki.
Bwana.
Kwa hiyo unaweza kaona hiyo movement imefanyika na hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla kipindi cha pili Kagera walirudi mchezoni, lakini bado haikutosha, hawakuwa na quality nzuri. Wao ni dakika ya 58 walitengeneza nafasi ile ya free header, ndio ambayo unaweza kusema ni big chance kwao, wangeweza kufanya chochote ndani ya mchezo ule, lakini bado hawakuwa na umakini wa kuweza kumsumbua Diarra, sababu Diarra hata kufanya save yoyote na mpira ule ulienda off target na mwisho wa siku ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo Yanga mbali na yote aliyotokea, wao alama tatu kwao ni muhimu. Kaitaba kwa hivi karibuni pamekuwa pagumu kweli kweli, lakini wamepata alama tatu, magoli mawili, na mwisho wa siku wameposesi kwa kiasi kikubwa, lakini Kagera walirudi. Lakini unaweza hatuwezi kuondoka hapa bila kumsifia Nasoro Kapama pale katikati, hasa kipindi cha pili.
Kapama ambaye baadaye akawa nyota wa mchezo.
Nyota wa mchezo.
Man of the match.
Yes, alikichafua kweli kweli, alikuwa anafanya anachokitaka pale, akina Aucho, akina Mudathiri na wengine walipata tabu kidogo, lakini mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa tu. Tutasifia pasi za Kapama, tutasifia ufundi, lakini alama tatu zimeshaenda kwa Yanga na Kagera. Michezo miwili hawajafunga goli, wameruhusu goli tatu na tayari wako chini alama 6 katika michezo zile alama ambazo wangekuwa nazo msimu huu,
Musa Jacob Mwakisu, mechi mbili Kagera hawajaona kitu na
Naam. Alama 0.
na hawajafunga goli
sio na hawajafunga goli. Na kilio hicho cha Kagera nakiona kama ndio kilio cha Namungo.
Yes.
Namungo naye mechi
mbili.
2 na yote wamepoteza.
Bo
mbili bo.
bo.
Zahera wewe, mechi mbili bo.
Bo.
Kwa hiyo all in all, kwa takwimu hizi na mchezo ulivyokuwa na Yanga kikosi chake kilivyo, wana deserve Yanga kushinda, hata kama ni siku mbaya kazini kwa Yanga, lakini haiwezi ikawa mbaya zaidi kutokana na wapinzani wao walivyo.
Tutamsikia hapo baadaye.
Yaani Yanga anaweza kuwa na siku mbaya sawa, lakini je, ubaya wa siku ya Yanga unaweza kuutumia wewe kupata advantage na kupata alama? Hapo ndio tatizo linapokuwa.
Sawa. Basi tusipoteze muda, tuweke mpira kati.
Yes, tuweke mpira kati. Kwanza twende tukawasikilize makocha pande zote mbili baada ya mechi kumalizika.
Makochi. Ndio.
Kwa upande wa Young Africans Miguel Gamondi, alafu tutamsikiliza Paul Mkata wa timu ya Kagera Sugar.
Yeah, it's a difficult pitch here, but we can divide the game in two. In the first half, we play really very, very good. We created 6, 7, 8 chances, and we only score one goal. This is our problem. Honestly, we need to win for 2-3 goals the first half. Second half, we didn't play so well to create the chances. We created 2-3, we scored 1, but the other team didn't create, I think, only one chance. But it's okay. It's okay. It's 3 points. It's a good starting.
And we need to continue and progress. We have room to improve, and it's important when you're winning to improve more. I cannot tell too much because we will have 14 players in national team duties. We cannot prepare this game. They will come in 2-3 days.